Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, mimma nasta'iddu bihi liistiqbali Ramadhana, miongoni mwa yale mambo ambayo mimi na wewe tunatakiwa tuwe nayo katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, ashukuru lillah, tunatakiwa tumshukuru Allah jalla fi ula an ballaghaka Ramadhana, pindi alipokufikisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fakam min rajulin kana yasumu ma'aka fi Ramadhan almadi, ni watu wangapi ambao walikuwa wanafunga pamoja na wewe katika Ramadhani ambayo kwamba iliyopita, Ramadhani ya mwaka jana. Wa kana yusalli bijanibika fil qiyami watarawih, na alikuwa akiswali ubavuni mwako kisimamo cha usiku kwenye sala ya tahajjud, na alikuwa akisimama na wewe kwenye sala ya tarawih. Wa huwa alana yarqudu fi turab, lakini kwa sasa huyo mtu amelala kwenye mchanga. Fahmadullah, rudisheni shukurani kwa Allah ala hadhihi ni'ma, juu ya hii neema. Wa'lamu, na mujue, anna Allah kad ikhtassakum biha, hakika ya Mwenyezi Mungu neema hii ameifanya ni maalumu kwenu nyinyi ambao mtabahatika kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa harama minha kathiran minan nas, na akawanyima wengi neema hii ya kuupata mwezi wa Ramadhan miongoni mwa watu, bihikmatihi wa bisababihi, na yote ni kwa hikma ya Allah na kwa sababu ya Allah. Yeye haulizwi, lakini yeye atatuuliza. Hebu vuta picha, ni watu wangapi ambao tumewazika mwaka jana? Ni watu wangapi ambao tumewazika wakiwa wanakaribia kuupata mwezi wa Shaaban? Ni watu wangapi ambao tumewazika mwishoni wa mwezi wa Shaaban? Na leo kuna watu ambao watazikwa na wanahamu walikuwa upate mwezi wa Ramadhan, lakini mwezi huu wa Ramadhani hawataupata. Sasa mimi na wewe ambao tutabahatika kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhan, sio kwa ujanja wetu, sio kwa afya zetu, sio kwa nguvu zetu. Hii yote ni amri ya Allah jalla fi ula, ndiye ametaka wewe uipate Ramadhan. Kwa hiyo unapobahatika kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhan, awwalu shay'in, kitu cha kwanza ambacho mimi na wewe tunatakiwa tukifanye amama Allah katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, annashkura lillahi, ni tushukuru kwa ajili ya Allah kutufikisha ndani ya Ramadhan. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, ijtahidu biimarati awqatikum fi shahri Ramadan bianwa'i al-ibadat, jitahidini katika kutumia wakati wenu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan katika kufanya ibada mbalimbali, minasiyami walqiyami, kutokamana na kufunga na kusimama kwa ajili ya ibada, wadhikri waduai, na kumtaja Allah na kuomba dua mbalimbali, wa tilawati alqurani, na kusoma kwa wingi Qur'an, walumrati ila albaiti alharami, na kwenda kufanya umra katika nyumba ya Allah jalla fi ula. Fa inna umrata fihi ta'dilu hajjatan, hakika unapofanya umra ndani ya mwezi wa Ramadhan inakuwa ni sawasawa na mtu aliyefanya ibada ya hija. Hizi zote ni kheri tunatakiwa tuzifanye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini maal asafi shadidi, miongoni mwa kheri ambazo leo hatujui thamani yake, hatujui uzito wake, ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu kuna watu miongoni mwetu ambao Allah kila mwaka anawajalia kuipata Ramadhan na wao hawafungi na hawana kasoro ya kiafya wala hawana sababu ya kisheria inayowapelekea waache kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Ndani ya nyumba yake mke wake anafunga, tena mke huyo huyo anamuandalia chakula mume wake, anakula ni jikobe linakula na mchana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kumbuka afya ni neema, kumbuka wakati ni neema. Kuna wenzako walitamani kupata wakati katika mwezi mtukufu wa Ramadhan watekeleze ibada ya kufunga, lakini Allah aliwachukua. Allah amewapa maradhi, wengine hawawezi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mimi na wewe Allah ametupa nafasi hii, ametupa afya njema, kisha mwezi wa Ramadhani unaingia, wala uoni haya amama Allah, wala uogopi amama Allah, unakula ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mzima. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tuupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunatakiwa tujiandae na mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kufanya mambo ya kheri mbalimbali, katika kufanya mambo ambayo ni mazuri mbalimbali katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani.